Habari, siku chache zilizopita Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilijadili kwa kina kifungu kwa kifungu na kutoa idhini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea na mchakato wa uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kuongeza ufanisi na kiwango cha mizigo inayopita katika bandari hiyo. Katika hali ya kushangaza, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, kwa maslahi yanayotofautiana, wamekuwa wakiongelea kadhia hii kwa kauli zisizokuwa za kiungwana, kistaarabu na kudhihirisha chuki zao binafsi dhidi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na hata wanatumia maneno yasiyokuwa ya staha na adabu wakati wanapoongelea jambo hilo, na kwa nia, wakiwa na nia ya kueneza chuki miongoni mwa Watanzania. Tukio kama hili la baadhi ya watu kueneza chuki kwa viongozi wa serikali sio tukio geni, ni tukio ambalo linajikariri, yani linatokezea mara moja, linarudi mara ya pili na mara ya tatu. Kwa mfano, enzi za utawala wa rais wa awamu ya nne Mzee Kikwete, kulikuwa kuna gazeti moja ambalo ni gazeti lina uhusiano na moja kati ya vyama vya siasa vya upinzani. Katika gazeti lile mhariri aliweka koram moja inaanzia front pale. Hiyo koram kazi yake ilikuwa ni kumwandika Rais Kikwete tu, kumshambulia kwa kila ambalo limetokea, liwe la kweli na lisilokuwa la kweli. Almuhimu anatimiza jukumu hilo alijiwekea. Mtu mmoja alipata kuongea na Rais Kikwete wakati huo akiwa madarakani, akamuuliza kwamba je, miongoni mwa uhuru wa kujieleza ni pamoja na kutukana kama hivi inavyofanywa hapa? Rais akamjibu kwamba si miongoni mwa uhuru wa kujieleza, lakini yule ambaye anaona kwamba inamsumbua hiyo, basi ni jukumu lake na yeye kuandika kujibu. Hakuna njia ya kuvunja hoja, ni kutumia hoja nyingine iliyo bora na imara zaidi kuliko ile iliyotumika katika kushambulia. Ukifuatilia mjadala huu katika vyombo mbalimbali, hakuna kitakachozuia kuonekana dhahiri kuwa baadhi ya wanaochangia wana nia ya kujenga taswira ya ukabila, ukanda na udini ndani ya jamii ya Watanzania, na hayo yanajidhihirisha wazi ndani ya kauli zao, matendo yanayoendelea miongoni mwao hawa wanaojiita wanaharakati, wakiwa ni pamoja na baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa na hata baadhi ya viongozi wa dini pia, nao wameshindwa kujizuia kuonyesha chuki na ubaguzi walionao katika mioyo yao. Ni jambo lisilokuwa na mjadala ya kwamba kila Mtanzania ana haki ya kujadili ama kutoa maoni yake pale inapotokezea kuwa kuna taasisi mojawapo katika taasisi za umma inataka kubinafsishwa na ambapo yeye ni mmoja katika watu wana maslaha katika taasisi hiyo, na kwa hali hiyo na kwa msingi huo anayo haki ya kutoa maoni yake, kujenga hoja na mapendekezo kama anayo. Lakini lazima mambo hayo yafanyike kwa nia ya kujenga hoja. Anayetaka kufanya hivyo ni lazima awe na hoja na atoe mapendekezo yake kwa nia ya kupatikana kwa suluhu ya jambo ambalo linajadiliwa kwa manufaa ya umma mzima, sio kwa manufaa ya mtu binafsi. Katika sakata hili la bandari kubinafsishwa, la mwanzo kabisa tuanze kukumbushana kuwa baadhi ya vitengo vya uendeshaji wa bandari vilikwisha binafsishwa na kuendeshwa kwa ubia baina ya mamlaka ya bandari na mashirika mengine ya nje ya nchi. Nasema hivyo kwa sababu Bandari kitengo cha makontena kinaendeshwa na TICTS kwa muda wa miaka zaidi kuliko 20. Kuliko miaka 20 TICTS wanaendesha kitengo kile. Lakini picha inayoonekana sasa hivi kwa hawa wanaoendesha mjadala huu, wanataka ifahamike kuwa mama, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatengeneza utaratibu wa kuuza bandari, sio kubinafsisha au kuingia ubia, la, anataka kuuza bandari. Hata mitaani wanataniana watu kwamba bwana, tumeshapokea pesa tayari, tugawane, kila mtu achukue mgao wake, kwa sababu bandari zinauzwa. Tena zinauzwa bandari zote mpaka za maziwa. Kigoma kule inauzwa, Kasanga inauzwa, Mwanza inauzwa, Bukoba inauzwa, bandari zote zinauzwa kwa Mwarabu, anauziwa Mwarabu. Katika umri huu tulionao na walionao hawa ambao wanaoendesha hii fitna, wanapataje ujasiri? Wanapataje ujasiri wa kuweza kuongopa mchana kweupe? Wanapataje ujasiri mtu mzima, mtu mwenye heshima zake, kiongozi wa dini, kiongozi wa chama cha kisiasa, anasimama mbele za watu bila haya kueleza mambo ambayo ye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua kwamba huu uongo? Kwa mfano, kampuni ya TICTS ilipewa kazi ya kuendesha bandari yetu kwa upande wa makontena kwa miaka zaidi ya 25 iliyopita. Je, katika kipindi cha miaka 25 TICTS walipopewa huu mkataba wa kuendesha kitengo hiki, aliyeidhinisha au kupitisha makubaliano haya kati ya TICTS na TPA alikuwa ni Rais Samia Hassan. Miaka 25 Rais Samia ndio alikuwa anatutawala sisi. Wakati Rais Mzee Benjamin Mkapa akitoa idhini ya kufanyika mambo kama hayo, yuko mtu yoyote aliyesikika hapa akisema kwamba Mkapa ameuza bandari? Ilikuwa kimya kabisa. Hakuna watu wengine hawajui mpaka leo, wanadhani kwamba huu uwekezaji unaotaka kufanywa sasa ndio uwekezaji wa mwanzo. Kinachofanyika sasa hivi ni kutafuta njia ya kuboresha ufanisi wa bandari kutokana na kwamba TICTS wameprove failure, wameshindwa kuendesha na kuna manunguniko makubwa mno kwa kiwango kwamba baadhi ya watu wamehama katika bandari ya Dar es Salaam, wamehamia kwenye bandari za nchi jirani kutokana na udhaifu uliopo. Sasa serikali inajaribu kutafuta uwezekano wa kuboresha hali iwe bora zaidi. Sisi tunafahamu kuwa utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unachotaka kufanya ni kuboresha ufanisi wa shughuli za bandari uwe na tija na kuifanya serikali ipate mapato zaidi kwa manufaa yetu sote. Lazima tufahamu kuwa bandari ya Dar es Salaam bandari kubwa na ambayo mapato yake ni makubwa yatakapokuwa imeingia serikalini kwa ukamilifu, kwa sababu bandari hii inategemewa na nchi mbalimbali jirani. Kwa mfano Malawi, Zambia, DR Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, wote kwa takriban mizigo inayoingia na kutoka wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Sasa itakapokuwa inaendeshwa kwa namna ya kusuasua, ni lazima wao wataathirika katika nchi zao, watatafuta njia ya kufanya jambo hilo liwe jepesi kwa maslaha ya nchi zao. Kwa hiyo serikali itakapokuwa imeachia huu uzembe ambao ulikuwa unaonekana pale, itakuwa inafanya hivyo kwa ajili ya kujidhuru yenyewe. Hakuna mtu asiyejua hapa kwamba hayati Rais John Magufuli amekwenda bandarini mara kadhaa, amefanya ziara za kushtukiza kwa maana ya kwenda kutazama na kuvamia uozo uliokuwa bandarini. Bandari ya Dar es Salaam chini ya usimamizi wa hawa wanaoendesha sasa ilikushapoteza makontena 3,000, zaidi ya 3,700 yalipotea pale. Imagine wewe na mimi tufikiri ni vipi kontena linaweza likapotea, kwa sababu mtu hawezi kuingia bandarini akachukua kontena akaweka mfukoni kwake akaondoka nalo.
Sasa unapotamka kwamba makontena 3,000 yamepotea, yalipotea vipi? Hii ina maana kwamba usimamizi sio mzuri, unahitaji maboresho, na hiki ndicho kinachofanyika kwa hivi sasa. Katika utafiti niliofanya katika siku mbili hizi tatu, nimegundua kuwa kampuni ambayo inataka kuingia ubia katika uendeshaji wa hivyo vitengo huko bandarini, ambayo inaitwa DP World, ni kampuni ya kimataifa ya usafirishaji inayotoka Imarati, Dubai pale. Kampuni hii ni wataalamu wa usafirishaji wa mizigo, shughuli za bandari, huduma za baharini na maeneo ya biashara na maeneo ya biashara huria. Kampuni hii imeunganishwa na mamlaka ya bandari ya Dubai, yani Dubai Port International. DP World inashughulikia makontena zaidi ya milioni 70. Inashughulika na makontena zaidi ya milioni 70. DP World ina mzunguko unaozunguka kubeba mizigo sehemu mbalimbali kwa kutumia haya makontena milioni 70. Kuna meli 70,000 zinashughulika kubeba makontena hayo, meli 70,000. Na hii kampuni ina vituo vya kufanyia kazi nje ya nchi yao, nchi zisizopungua 40. Sasa mimi nilikuwa nadhani wale ambao wanapinga kampuni hii isipewe hiyo tenda wangekuwa na hoja kwamba hapana, hawa hawana uzoefu, uwezo wao ni mdogo, haijambo tungewapa kampuni hii. Lakini badala yake imekuwa kwamba mama anauza bandari kwa Mwarabu. Mama ni Mzanzibari na waziri Profesa Mbarawa ni Mzanzibari. Wazanzibari hawa wanauza bandari ya Tanzania kwa Mwarabu. Neno Mwarabu halina maana ya mwekezaji. Kuna Barrick huko kwenye machimbo, watu wote wanajua, wamepewa mikataba ambayo haieleweki. Kulikuwa hapa kuna kampuni sijui ndio Barrick au nyingine, walikuwa wakibeba michanga wanaondoka nayo wanaweka kwenye meli. Mnawauliza ni kitu gani hiki, wanasema hii ni michanga tu iliyobakia, watu walipokuwa wakichimba imebaki. Kwani huko kwao hawa hawana michanga mpaka waje wabebe michanga hapa kwetu? Wanatufanya sisi wajinga, wanachukua mali zote wanapeleka hapa, wanatuachia mashimo, na hakuna mtu yoyote aliyelalamika, hata mtu mmoja kusema. Na mambo yote hayo yalifanyika Mama Samia Suluhu Hassan hajawa rais, yalifanyika kabla. Hii mikataba ambayo Rais Magufuli alikuwa akishughulika kuivunja na kuifanyia review ni mikataba ambayo imepitishwa na serikali zilizopita huko nyuma, na hakuna mtu yote yule ambaye aliwahi kutoa kauli kwamba hawa viongozi waliokuwepo, Mzee Mkapa na wengine, walikuwa wanaiuza nchi, wakatamka kwamba walikuwa wanaiuza nchi kwa Wachina. Manake hawa TICTS kule bandarini ni Wachina hawa. Taratibu za kiuwekezaji zinataka mwekezaji wa kigeni awe ameshirikiana na mmoja kati ya wazalendo. Kwa hiyo mimi naweza kuingia kwenye kampuni ya kigeni kama sura tu ya kuonyesha kwamba na mwenyeji yumo, lakini wenye kampuni ni Wachina ndio wanaoendesha shughuli zile pale. Hatujawahi kusikia kwamba Wachina wameuziwa bandari, tunasikia tu kuna wawekezaji. Lakini ilipokuja swala la Mwarabu kununua, huyu sio mwekezaji, huyu anaitwa Mwarabu, huyu anaitwa Mwarabu Mzanzibari. Tunatuzungumzia habari za ubaguzi na udini. Kwa maoni yangu mimi, naomba nishauri kuwa na kuwatanabahisha wenzangu wa Tanzania wenzangu, wananchi kama mimi, ukishatambua kwamba kinachozungumziwa hapa ni ubaguzi, Uzanzibari wa rais, Uzanzibari wa waziri, lakini wakati wa mikataba mingine na wawekezaji wengine swala la kabila yao na dini yao na mahala wanakotaka haitajwi. Basi la kuelewa ni kwamba yoyote yule ambaye anazungumza swala la, ukimsikia mtu anasema kwamba bandari inauzwa kwa Mwarabu, Basi makusudio yake ni kusema kuwa bandari inauzwa kwa Waislamu, kwa Muislamu. Ndicho kinachoonekana hapo. Na ipo mifano mingine. Kwa mfano huku Arusha huku miaka ya nyuma iliwahi kutokea wawekezaji wa Arabu walitaka kuwekeza katika masuala haya ya utalii. Palizuka ghasia kubwa sana hapa mpaka bungeni kwamba ardhi maeneo ya utalii yanauzwa kwa Waarabu. Haya, ikaja ikatokezea wakati wa utawala wa Dr. Salmin Amour kule Zanzibar, wakajiunga na ile jumuiya ya Kiislamu inaitwa OIC. Hii ni jumuiya ya maendeleo ambayo inashughulika kusaidia kukopesha nchi mbalimbali wanaojiunga kwa nia ya kutaka kusaidia, na wanalipa, wanatoa mikopo ambayo haina riba hata senti moja. Walioongoza vita ya kupinga jambo hili walikuwa ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio waliingia kwamba kufanya hivyo ni kuisilimisha Zanzibar, tutaifanya Zanzibar kuwa ya Kiislamu. Almuhimu hapa kuna genge la watu toka wakati huo mpaka leo. Mimi nidhani walikusha kuisha hawa watu, mimi nidhani hawapo, kumbe bado wapo. Hawa wakaendesha hiyo kampeni ya kuonyesha kwamba ukiwa na uhusiano na Mwarabu basi unataka kuisilimisha Tanzania. Basi Watanzania wote sisi ni dini moja, kila mmoja na dini yake. Sisi ni Waislamu, wenzetu ni Wakristu, na Watanzania kwa kawaida hatuulizani mambo hayo. Hatuulizani maswala kwamba wewe dini gani. Hatuna uhusiano unaodhaminiwa na tofauti ya dini zetu. Hatuna kitu kama hicho. Lakini kuna genge la watu ambao wanataka kufanya hivyo. Kuna mtu nimemsikia katika hawa viongozi wa vyama vya kisiasa anasema mama ameuza bandari hii, mbona hajauza bandari ile ya Unguja? Manake huyu kiongozi wa siasa hajawahi kusoma Article of Union, hajui. Hajui kwamba Zanzibar na Tanganyika kuna vitu hawaingiliani. Kuna mambo ambayo yameorodheshwa katika Article of Union. Ile inaonyesha kwamba jambo fulani, jambo fulani, tuseme Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Ndani, ulinzi, hivi ni vitu vya muungano. Mambo mengine, biashara inahusiana nini na muungano? Rais wa Jamhuri ya Muungano anaweza kumchagua, anaweza kumteua mkurugenzi mkuu wa bandari ya Zanzibar? Haiwezekani. Lakini kwa sababu ana chuki na udini ndani yake, anakuwa hana budi kutamka kwa sababu hawezi kujizuia. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba utakapomsikia mtu anasema kwamba mama kauza bandari kwa Mwarabu, basi ujue huyo mtu ni mdini na ni lazima kumuogopa sana kabisa. Kumuogopa kuliko ukoma na kuliko korona, maana siku hizi ndio kuna korona tena, kuliko ukimwi. Na Waislamu wajiepushe kabisa kabisa kusikilizana na mtu kama huyo. Na wale wa Tanzania wenzetu ambao hawaamini katika udini, ni lazima wawakimbie hawa watu, kwa sababu hawa wanazungumzia swala la kwamba tubaguane kwa misingi ya udini, jambo ambalo viongozi wote walioendesha serikali katika nchi hii wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kulikemea, kulikataa, kuelimisha wananchi kwamba sisi ni wamoja, ni lazima tuende kama Watanzania badala ya kuwa kubaguana kwa misingi ya kidini na ukabila. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Katiba inasema kwamba rais akiwa anatoka bara, makamu wake atatoka visiwani. Rais akitoka visiwani, makamu wake atatoka bara. Hivi ndivyo alivyoingia madarakani Rais Samia. Sasa kuna watu unawakera mpaka wanauliza kitambaa, mbona anavaa anafunika kichwa? Mimi nawajua dada zangu wengi tu wanavaa sio Waislamu na wanafunika kichwa. Ni mapendekezo ya mtu. Nani ambaye analazimishwa kuvaa anavyotaka anavyovaa Mama Samia? Kila mtu anayo haki na ana uhuru wa kuamua anavyotaka mwenyewe. Lakini kuna watu wanachukiwa kuona Muislamu anashika nafasi ya uongozi, kuona Muislamu anaongoza nchi, na alhamdulillah kumekuwa usalama mkubwa sana. Sisi tulikuwa tunalala saa 12 hapa. Washakuja watu hapa usiku na magari na madumu ya mafuta kuchoma nyumba moto.
Ukiulizwa unasema hao ni watu wanaitwa watu wasiojulikana. Ukitoa maoni yako yakiwa tofauti kidogo na watawala, basi ujipange, usiku usio unalala, maana unaweza ukaangulia ndani ya nyumba. Haya mambo yalikuwepo hapa, lakini ni mambo ya wakati tu, kila mtu anaishi kwa wakati wake. Ndugu waandishi, nimalize kwa kusema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, kitu cha kwanza ambacho sisi tunamnasihi ni kwamba yeye ni rais wa jamhuri, aendeshe serikali kwa mujibu wa taratibu na kiapo alichokula. Watu wanaomtuhumu yeye kwa udini na kumbagua kwa Uzanzibari na Uzanzibara, hawa ni watu ambao hawawezi kukosa, lazima watakuwepo. Almuhimu, hayo unayoyafanya ni kwa ajili ya maslaha ya Watanzania. Bunge limeridhia na mantiki inaonyesha kwamba kampuni hii inao uwezo wa kuendesha shughuli hizo. Endelea na shughuli hizo, na wengi kati ya wananchi wanakuunga mkono. Kuna watu juzi hapa nimeona wamekamatwa, nitazama kwenye mtandao, walikuwa na mabango wanasema kwamba hii bandari ibakie kwa huyu huyu mwekezaji aliyopo, ndio kutakuwa kwa manufaa ya Watanzania. Sasa huyo ambaye aliyopo si ni Mchina? Ikibaki kwa huyo huyo aliyopo ni Mtanzania mwenzenu? Huyu ndio ambaye bandari watu wanaiba. Kuna mtu alikamatwa na mapesa, watu wote mnajua nye. Kuna mtu alikuwa anaweka pesa kwenye dustbin, hana mahali pa kuweka mapesa, amekamatwa majumbani kwao, wameweka ndani ya madebe pesa, hakuna mahali pa kuweka. Watu wanajenga nyumba, kijiji kizima anajenga mtu mmoja, wanagawana mapato na serikali kwa udhaifu ulioko bandarini. Sasa mtu anasema kwamba hii bango hili rais anauza nchi, kwa hiyo sisi tunataka ibakie kwa yule yule. Polisi wawasamehe wakina hawa kamishna Muliro, wamsamehe hawa watu kwa sababu wanaonekana wazi kwamba hawajui, ni mazuzu tu. Nadhani wakiulizwa utasema hapana, sisi tuliambiwa tu, wamekodishwa, nendeni mkasimame barabarani mzungumze, mtembee, muonekane mnaandamana, tunapinga. Lakini kama mtu anajua anachokifanya, hawezi hata kidogo kwenda kuandamana kupinga. Hawa waliopo wasiondoke, wapya wana uwezo, walio na uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko hawa wasije, kwa sababu ni wajibu wa serikali kutazama kitu kilichokuwa na manufaa zaidi. Sisi tunaona kwamba serikali inakwenda vizuri na wananchi wengi takriban kama sio sisi sote tunaunga mkono mabadiliko haya, na tunahimiza kwamba mkataba utakaoingiwa ni lazima wananchi waujue, wafahamu maslaha yao kama taifa yanapatikanaje katika mkataba huo, tofauti itakuwa nini kati ya wale waliokuwepo na hawa watakaokuja sasa, uwezo wa kampuni hiyo katika kuendesha hizo shughuli, na maoni ya watu yasikilizwe. Haya ndio mambo ya msingi, lakini mambo ya udini tuwakatae kabisa watu ambao wanaendesha. Wewe ukimsikia mtu anasema tu kwamba ameuziwa Mwarabu, basi huyo ni mbaguzi, na mambo haya ni lazima yakome. Ukimsikia mtu anasema kwamba ameuziwa Mwarabu, yani huyo ana chuki na Uislamu, na kinachozungumziwa hapo sio Uislamu, kinachozungumziwa hapo ni kuboresha mapato ya serikali. Nadhani meaning yangu hasa ni hayo niliyokusudia kuyasema, na ikitokezea kwamba kuna mtu ana jambo la kuuliza katika hayo, basi iko nafasi hiyo.